Kwa mara nyingine tena Zuchu ameyajibu maswali kumhusu yeye na Diamond Platnumz ama uhusiano na ukaribu uliopo kati yake yeye na bosi wake. Najua umeshasikia vingi, umeshaona vingi, na kila interview ambayo atakuwepo Diamond ama Zuchu ni lazima watundikwe maswali hayo. Pengine umeshajua kabisa majibu ya Zuchu ni yapi, lakini ngoja nikwambie hii ni tofauti kabisa na huko kote alipokuwa anajibu. Jamani, haya mambo yanapoelekea mwisho wa siku itakuwa mambo ni hadharani kabisa. Mtu hatoona haya tena kusema yes I'm dating him. Na unafahamu kwamba kwenye maswali kama haya yanayohusu mapenzi, hata kama mtu akikataa, ila ule muonekano wake ama ile facial expression katika kuyajibu yale maswali, akiwa anahisi aibu aibu tu hivi, yani unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Watu wazima huwa wanaelewa kitu ambacho kilichopo kwa kumtazama tu mtu usoni kabisa. Kwa hii ni moja kati ya clip ambayo inasambaa huko. Ukienda kwenye Instagram page yake yeye mwenyewe Zuchu aliweza kuishare siku ya jana katika harakati za kupromote hiyo interview aliyoifanya na Salama Jabir. Of course mengi aliyazungumza, lakini kama unavyojua ili swali hakuna mtu yeyote ambaye atapata fursa ya kuzungumza na Zuchu halafu asimuulize. Kwa hiyo pengine huko kote unaweza ukajipa moyo, pengine huko kote anakataa, ila kwangu atakuja kukubali. Kwa hiyo amepigwa tena swali la aina hiyo na vile vile ameweza kutujibu kile ambacho kinaendelea kati yake na bosi wake. Tumepata kusikia hata kwa upande wa familia pia ya Diamond Platnumz, Esma kijibu chake kusema kwamba hajui, hajaambiwa, yani anasikia tu na kutazama na kuona kama sisi. Naye nani huyu Queen Darleen akaja akatuzingua kabisa, anatuambia hajui chochote kile. Siku atakapojua na kuambiwa basi atakuja kutuambia kama wanafiti, anaipenda mavipi. La Zuchu anamchukulia kama mdogo wake zaidi. Akaenda mbali kukana kabisa kwamba ile tattoo kwenye ule mkono aliokuwa ameuegemea Zuchu siku ile mahabat pale chumbani, anatuambia eti ni Tiwa Savage. Pale ndipo alipojua kutupiga za uso Queen Darleen. Sasa leo ngoja tumsikilize Zuchu amejibu nini katika hayo ambayo ameulizwa. Kupitia kwenye interview hiyo ambayo ameifanya, kuna swali ambalo aliulizwa, are you dating him? Yani kwamba mpo mna date? Zuchu kwa aibu akauliza who, yani nani? Alafu ile who alivyo anajua kabisa kwamba mtu ambaye anaulizwa hapo ni nani. Sema tu ndo vile ile who ni kama kashtuka fulani, alafu kama viaibu fulani akaingia chini ya kiti. Alikuwa amekaa juu ya kiti, alafu vile viaibu yani anajificha jificha kwa sababu ya hilo swali ambalo ameulizwa. Na hata akaweza kujibu akasema no, lakini ile no yake, unajua sometimes mtu ukimuuliza bana mbona kwa naona na yule upo kwenye mahusiano naye, yani ile jibu lake tu lazima tu atakujibu kiaibu aibu. Ukiona tu mtu kakujibu kiaibu aibu, basi jua hapo kuna namna ama kuna jambo zito ambalo linaendelea. Si rahisi mtu kujipa kipaumbele vile ama kujibu kwa kujiamini ile kwamba yes I'm dating her ama I'm dating him, inakuwa ni ngumu, ila vile viaibu aibu tu ni lazima vionekane, na ndicho kilichoonekana pia hapo Zuchu alipokuwa akilijibu hilo swali. Amekwambia no, lakini viaibu, sababu mtu mpaka alitaka kuingia chini ya kiti, namna unavyomwangalia, yani facial expression yake inamsaliti kabisa, yani majibu anayoyajibu ukiangalia na namna ambavyo anaonekana, unajua watu wazima wanaelewa tu kwa kukuangalia usoni, Kitu kinachoendelea chochote kwako anakijua tu kwa kukuangalia usoni. Wengine hata pregnant wakikuangalia usoni wanakuambia una mimba. Wengine hata kama umetoka huko kwa mtu wako anakujua anakuambia kabisa wewe umetoka kuna nilia. Yani iko hivyo. Yani watu wengi sana wanaelewa hivyo. Kwa hiyo facial expression huwa ina majibu ya vitu vingi sana. Kwa wanasema Zuchu jamani, huko kunapoelekea sasa kujiamini kote kunapotea. Zamani ulikuwa ukijibu unaonyesha hali ya kujiamini kabisa. Hata watu kufikiria kwamba ni kweli inakuwa ni hivyo. Unajua mtu katika swala lolote lile ukionyesha ile hali ya kujiamini, mtu anakuwa ni ngumu sana kufikiria tofauti kwa sababu tayari umeshaonyesha hali ya kujiamini. Yes, kwa hiyo popote, yani chochote kile, kila mmoja tu anaona okay, mbona amejiamini vile. Lakini ukionyesha ile hali ya hivyo kusitasita ama aibu, ni lazima tu mtu afikirie sivyo kabisa. Kwa hiyo hata Zuchu ndicho walichomfikiria. Akatundikwa swali lingine akaambiwa, do you like him? Yani kwamba unamzimia, unampenda wewe? Zuchu kama kawaida aibu zake akakwambia no like I said, lakini akaendelea kusema kwamba I don't know maybe. Yani can you imagine, yani kwamba unaulizwa do you like him?
Unampenda yule, unamtamani yule, unamzimia, anakwambia I don't know, maybe, yani sijui, labda. Yani mtu atakapokuambia tu hivi labda, anamwambia maybe, I don't know, yani jua kwamba kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hayo ndo majibu ya Zuchu. Ameulizwa kwamba anamlike ama ni vipi, akasema I don't know, maybe. Yani hiyo maybe what sasa, sema labda namtamani, ila yeye hajui, ila labda naweza ikatokea kitu kama hiko. Jamani, Queen Darleen alituambia ni mahusiano tu kati ya bosi pamoja na mfanyakazi wake, na ni lazima, na ndio maana mara nyingi sana watu wengi wanafikiria hivyo, kwa sababu muda mwingi wanakuwa kikazi. Yes, nyimbo zao walizoziimba pia ni za mapenzi, kwa hiyo hauwezi ukaenda ukaperform jukwaani kwa kuonyesha reaction eti mtu na mfanyakazi wake kama mtu na bosi wake. Ni lazima tu muact kiromantic kutokana na message ya wimbo, na ndizo nyimbo za Bongo Flava zinazoimbwa kwa je, unanipenda mimi na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima tu show vile, lakini okay, sio siku zote ambazo mnakuwa kwenye mashow. Mbona mahaba tunayaona hata nyumbani, katika comment mnaitana viziwanda. Bosi una wafanyakazi wengi sana. Yes, lakini hizi zawadi za mara kwa mara mbona kwa Zuchu tu? Japokuwa kuna waliosema kwamba Zuchu ana jitihada kweli kweli, kwa ni lazima bosi wake ampongeze kwa sababu ni binti ambaye ameingia juzi tu, lakini anaipa heshima kweli kweli lebo ya WCB. Anajua inainuliwa zaidi na Zuchu na mambo mengine kama, lakini ukifikiria kwa undani unaona kabisa kwamba hakuna kitu. Kwa hiyo watu wanasema Zuchu baada ya lile tukio la juzi kujiamini kushapungua. Tukio lipi hilo? Maana matukio ni mengi. Je, zile picha za chumbani, video za chumbani ama ni vipi? Na akasema kwamba ukishaletewa tu midori na nguo kutoka kwa hivyo lazima tu aibu, yani lazima tu, yani hivyo, yani kwamba vile vizawadi zawadi anavyovipokea nini, kwa unajikuta tu yani mwenyewe anasita kujibu kwamba hapana, hatuko kwenye mahusiano. I mean, yani hivyo, yani anajikuta tu mwenyewe anasikia aibu, unaona. Kujibu ndio hawezi, kujibu hapana hawezi, anakuambia tu I don't know, maybe, yani kwamba hajui, ila labda pengine inaweza ikawa, ila yeye hana uhakika, yes, ama hajui. Kwa hiyo ni majibu ambayo mara nyingi sana yanatokea kwa mtu ambaye hataki mtu ajue mahusiano yao, na hata kama anataka ajue isiwe direct, mtu mwenyewe anashindwa kujibu kabisa kabisa. Yaani sio kwamba anashindwa, ila tu ndo vile viaibu aibu fulani anavyovionyesha Zuchu. Unaona kabisa anapoulizwa maswali kuhusiana na Diamond lazima vibe likate, lazima aanze kujingatangata vidole na kadhalika. Hayo ni mambo ya kawaida. Sasa Zuchu aliweza kuishia hiyo na wengi sana walicomment hapa. Huyu anasema so it is true you dating him, walai I need to know sis. Anauliza kwamba kwa mara nyingine kwamba kweli unamdate, nahitaji kujua. Huyu anasema Zuchu ana aibu. Yani the way alivyokuwa anajibu pale unaona kabisa ana aibu. Huyu anasema hiki kitoto nakipenda bure. Huyu anasema ani hapo ni sawa, mnanongonezana, maana huku wala hatuelewi mnaongelea nini. Mimi nimesikia tunaenda kina happen. Huyu anasema kwamba aangalie tena asije akajisahau akaongea lile neno la, unakumbuka kuna interview fulani alifanya na Alia, alafu akaongea neno baya pale, sema baadaye akaja kusema kwamba limesikika tu vibaya, lakini ilikuwa ni kesi tayari. Huyu akaja akasema we know you are not dating Diamond, smart people like me. No, it is very well you both planned it for cloud, but seems like Zuchu you are now falling for him and just know how to go about it. Anasema najua, yani anafahamu kwamba hayupo kwenye mahusiano ama hawadeti yeye na Diamond Platnumz hawadeti kwa sababu vile wameplani tu kufanya kazi kwa kiki ni ile, ila kwa sasa hivi Zuchu ni kama anatamani iwe kweli, yani tayari amesha fall in love, anashindwa hata namna ya kufanya, lakini ndo hivyo. Huyu anasema kwamba she is behaving like a small girl, yani anavyo act ama anavyo react, yani hivyo anavyojibu hapo ni kama katoto katoto kadogo kadogo. Yes, ndiko anachokifanya hapo Zuchu. Huyu anasema eti I don't know really, kuna kitu hapo kizito. Yani anavyojibu I don't know maybe, anasema kuna kitu kizito hapo. Huyu anasema do you like him? Your facial expression imekusaliti mpenzi. Yes, yani muonekano wake, the way anavyojibu ukimwangalia usoni ni vitu viwili tofauti. Kwa ni lazima tu uone, yani jibu inapatikana sio katika kile anachokiongea, bali mtazame usoni katika kile ambacho anakiongea. Yani jibu linaendana na face yake.
Yes, yani vyote vinashabiana ama kuna kimoja kipo tofauti. Yani unajua kama ile namna ambavyo mtu una huzuni unasema nina uchungu alafu unaonyesha kucheka. Mtu una uchungu lazima uonyeshe ile hali ya huzuni kweli kweli, uso wako kama ni machozi kama ni nini unaonyesha. Kwa ndo kitu hapo kilichokuwa kinaendelea. Jibu lake anasema no, lakini usoni unamuona ni yes. Huyu alicomment akasema kwamba you are telling me that her smile and blushing says it is all even without answer. Okay, kwa hiyo ndo hivyo, wengi sana walicomment hapa, lakini bila shaka umepata kumwelewa Zuchu majibu yake. Anakuambia hajui, pengine inaweza ikawa. Yani hajui kama anampenda Diamond, lakini pengine inaweza ikawa. Sasa mtu anavyokuambia labda, maybe, I'm not sure, maybe ni vitu ambavyo vina ukweli ndani yake kwamba wapo. Sema tu ndo vile sio wakati sahihi wa kusema, na ndio maana hayo yote yanaendelea. Hebu achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ndikutakia.